Refresh.
So finally bwana, tumeshuhudia tukio la ndugu yetu Zuchu kumkabidhi gari yake Anjella ambayo alimwahidi kupitia kipindi cha Lavidavi cha Diva the Boss. And tuko naye hapa Zuchu. Of course anazungumza baada ya kutimiza ahadi hiyo. Kwake anajisikiaje na pengine labda imekuwa rahisi kiasi gani kuweza kumzawadia Anjella gari, kwa sababu unajua sio rahisi, ujue mzee wangu, kutoa pesa yako ni zaidi ya milioni 20 na kumnunulia mtu gari. Unajua mtu ambaye hamkuwahi kuwa marafiki, hamkuwahi kuwa yani ndugu, mmekutana tu, sio kitu rahisi. Ni moyo wa kipekee sana ambao Zuchu ameuonyesha.
I am feeling, yani feelings zangu ziko mixed. I am excited for her, but also I'm just surprised on how Mwenyezi Mungu ana work. If somebody angekuja juzi akaniambia kesho nampa mtu gari, ningemwambia ha.
Masiala. Unajua okay.
I'm just shocked. And I keep saying every time, I keep telling my marafiki zangu, ndugu zangu, naambia ujue Mwenyezi Mungu ana njia nyingi sana za kufanya kazi na kumpa mja wake. It's very shocking on how mi mwenyewe mtoaji amenisurprise kusema za ukweli. Yeah, so yeah, that's how I feel.
Kuna namna ambayo kuna simu ukizipokea kuna namna unasema, "Hey, jamani, what's this now?" Mimi niambie the moment ambayo Anjella alikupigia. Kwanza I know you did not expect that, lakini the fact kwamba amekupigia lakini pia napo baadaye amekuomba, how did you feel?
No. To be honest, Anjella si mtu wa kunipigia wala kunisumbua. Last time nilimcheki mimi ilikuwa ni kwa sababu ya wimbo wetu. So when yesterday she called, I was like, why this time? Is she okay? But in my head I was like, takuwa ananiulizia mambo ya nyimbo. So I didn't have anything that I was doing at the moment. So nikasema hata nipokee nimwambie tu we are good, we are still on track. Da, da, da. Kwa nilivyopokea and her tone was like, so, I wanted a car. And I was like, okay, like you trust me that much? I was in shock and I didn't know kama alikuwa anafanya interview. And then baadaye alivyochukua simu Diva, I was like, oh, you guys are alive. Yeah, nilijua labda wametoka pembeni wanajaribu kunambia. So yeah, so I was, to be honest, sio kawaida yake kunipigia vile. Ana namba yangu, tunawasiliana, lakini sio kawaida yake kwa ile ilikuwa yani, ilikuwa surprise.
Siku zote bwana, kwenye mazuri hakosekani watu ambao wanaweza kuzungumza vitu fulani hivi vibaya vibaya tu, jaribu yani kutaka kujaribu kufuta ule uzuri ambao umefanyika. Sasa bwana, kuna walimwengu and haters wanasema kwamba Zuchu aliweza kufanikisha hicho kitu kwa sababu tu alipigiwa simu akiwa live redioni, lakini kama ile simu pengine ingemkuta yuko live kupitia redio ama asingekuwa anasikika public, pengine angeweza kumkataa Anjella na nini na vitu vingine kama hivyo, asingeweza kumnunulia gari. So Zuchu anasemaje hiki ambacho walimwengu and haters wanakisema?
Mtu hatoi kwa sababu anacho, mtu hatoi kwa sababu ana moyo wa kutoa. Kwa sababu Anjella alishawahi kuwa na gari, sio kama ni mara yake ya kwanza anamiliki, lakini kwa circumstances zilizotokea hakuwa nayo. Sio kwamba hapa katikati hakuwa na uwezo wa kurudishiwa ile alikuwa nayo, lakini hiyo inakupa tu wazi kwamba hata aliye nacho kukitoa ni mpaka awe na moyo. You understand? So I think ni moyo, na hata kama mtu anabeza kwamba oh, kwa sababu alikuwa on air, if she's getting it, she's getting it. Whether the cause ni mbaya ama ni nzuri, lakini kama kweli anachukua gari na anaondoka nayo ni faida na ni faida. Haiwezi kuharibika kwa sababu eti amepewa kwa sababu mtu alikuwa yuko live. Either way, mimi hapa saizi nipigiwe simu just because we are live right now, nimpigie mtu simu nimwambie, yo, so I'm pranking you to give me a car and they give it to me, oh, I'm taking it. So I'm saying that to say that mtu hatoi kwa sababu amebananishwa, wala hatoi kwa sababu ako nacho, kwa sababu kuna watu wako navyo na kutoa ni mtihani. So mtu anatoa kwa sababu yuko kwenye nafasi hiyo na ana moyo huo. Yeah, so yeah.
Asante sana kwa time yako. Bibie Bi Zuhura Zuchu anashuka zake chini kuhakikisha kwamba gari, na uzuri ni kwamba ziko mbili, nimeambiwa pale. Yani that's how bossy moves. Yani kuna namna kwamba yani there are two, choose honey. Kwa nini mbili? Kwani usingekata tatu au tano?
I think uwezo nao inshallah Mwenyezi Mungu atuzidi kutufungulia tuweze kutoa option hizo nyingi.
Lakini tu kwa sababu mimi, as I said in the interview jana, mi sijui magari sana. So when I checked my manager nikamwambia kwa nini tusiwe na options. Unaweza ukawa umekaa umemwambia mtu atakununulia kitu fulani iko, lakini pengine kitu fulani kikaja na rangi mbili au zikaja gari aina mbili, pengine ile akaona hii iko chini sana. Yani tumpe options na yeye mwenyewe tusimfanye akajisikia kama eti anasaidiwa, aone kabisa kama hii ni empowerment na nimepewa choices. So yeah.
Asante sana kwa time yako. Zuchu anaelekea zake chini kuhakikisha kwamba anatoa zawadi yake vizuri kabisa. She's very excited as she said, na uzuri ni kwamba bwana gari ni expensive, anatoa pale chini, mambo yanakaa vizuri. Call me Kyla Medi, tukutane kesho. Bosi wangu ananiambia time imekata.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.